Inua mikono yako. Naomba tumwabudu Mungu sasa. Naomba tumwabudu Mungu. Weka mikono yako juu. Funika macho, weka mikono juu.
Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Oh, mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwimbia Muumba. Mbinguni
Nahitaji kuwa huru kila mahali. Sihitaji kuishi kwa kumwogopa mtu. Sihitaji kuishi kwa kuogopa wachawi. Sihitaji kuishi kwa kuogopa madeni. Sihitaji kuishi kwa mateso, bali ninahitaji kuwa huru katika maisha yangu. Weka mikono hivi, sema ninatamani kuwa huru kuanzia sasa. Sema mwezi huu ni wa kwangu wa kuwekwa huru. Ninaamini na kuwa huru katika maisha yangu. Hakuna chochote kibaya kitakachoendelea katika maisha yangu zaidi ya kuwa huru kila upande. Sema amen kubwa tena. Piga makofi na vigelegele mahali hapo ulipo. Piga makofi na vigelegele tena. Sema amen, amen. Sema power, power, power. Sema Jesus. Sema power. Mwambie jirani yako, huu ni mwezi wa kuwekwa huru maisha yako yote. Mwambie kabla mwaka hujaisha, Mungu anataka kuweke huru katika maisha yako. Sema power tena. Naomba unisikilize mtoto wa Mungu. Nisikilize vizuri.
Ninataka nitumie muda mfupi sana ili utawanyike. Wengi wanahitaji kwenda kujiandaa na Krismasi na mwaka mpya. Kwa ibada zangu zitakuwa ni fupi sana ili uwe huru, usichoke na mimi nisichoke, maana nipo kwenye mfungo mkubwa, na mfungo huu Mungu ameniambia nisiende mahali popote pale. Kwa nitakuwa bega kwa bega na wewe, mguu wako mguu wangu, hadi majibu yaonekane. Kamoni majibu hadi yaonekane ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Hata kama ilikuwa haionekani, nina imani itaonekana. Nina imani utawekwa huru. Nina imani utakuwa huru. Kila upande utakuwa huru. Kanyaga chini, sema nawekwa huru sasa. Sema kwa imani, nawekwa huru sasa. Weka mikono yako, sema nawekwa huru sasa. Sema nawekwa huru, nawekwa huru ndani ya maisha yangu yote, nawekwa huru kila upande, nawekwa huru njia yangu yote, nawekwa huru. Kanyaga chini kwa imani, sema ninawekwa huru na familia yangu, nawekwa huru na watoto wangu, mimi niko huru kwa imani. Usichoke, sema amen. Ninaomba ukae dakika chache. Sema huu ni mwezi wangu wa kuwekwa huru. Ninaamini na kuwa huru katika maisha yangu. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amen kubwa tena. Sema power kubwa tena. Sema fire kubwa tena. Sema ayaya. Bartimayo, siku moja Yesu akawa anapita, akasikia kishindo cha Yesu akiwa anapita. Yesu alikuwa anatembea na wafuasi wengi, wanafunzi, makutano. Wakati Yesu anapita, Bartimayo kumbe akawa amesikia. Aliposikia Yesu anapita, Bartimayo akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu. Bartimayo akasema, Yesu nirehemu, nisamehe mwana wa Daudi. Bartimayo katika roho yake alikuwa anajua labda wazazi wake waliwahi kufanya makosa au yeye alifanya makosa, ndio maana amekuwa kipofu. Unapopitia shida fulani, si kwamba kuna jambo umefanya, sio kwamba kuna uharibifu wazazi wako wameufanya, si kwamba kuna mambo wewe umeyafanya ndio maana limekukuta. Hapana. Bartimayo aliposikia Yesu anapita, yeye akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, naomba niokoe, niokoe, nirehemu.
Amen.
Wakati anapiga kelele, wakawepo watu wakaanza kumzuia na kumsukuma ili asipige kelele. Lakini wakati anasukumwa, na yeye ndiye wakati wa kuongeza sauti kupiga kelele. Wanamziba mdomo, lakini anaongeza kupiga kelele, maana wanaomzuia hawaoni kwa macho, macho hayaoni. Lakini kitendo cha kuendelea kumzuia na kumsukuma na kumnyanyasa, na yeye ndio kitendo cha kupiga kelele. Yaani wanamsukuma, yeye anasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wanamsukuma mpaka kwa miguu, wanamsukuma, lakini yeye wanapomsukuma Ndio spidi ya kupiga kelele inaongezeka. Leo nataka nikusaidie kitu. Wakati unapitia changamoto yako, ndio wakati wa kuinua imani yako na sauti yako, ndio wakati wa kumwita Yesu afanye jambo, ndio wakati wa kumwita Mungu afanye jambo. Wakati unapita ndani ya changamoto yako, huo ndio wakati na wewe wa kupaza sauti yako iende. Wakati unapitia changamoto yako, sio wakati wa wewe kunyamaza, ni wakati wa wewe kupiga kelele, ni wakati wa wewe kumuita Mungu katika maisha yako. Wakati unapitia katika hali ya madeni, na wewe ndio wakati wa kumuita Bwana ili aende akuweke huru kwenye maisha yako. Sema amina ya imani tena. Kuna watu wanapopitia changamoto, changamoto zinawafanya hata wasiombe, hata wasimlilie Bwana. Kumbe wakati unapopitia changamoto ndio wakati wako wa kumuita Yesu mwana wa Daudi, ndio wakati wako wa kupiga kelele, wakati wako wanaongea kwamba kwa nini toka usali hujafanikiwa. Wewe ndio wakati wako wa kumuita Yesu, ndio wakati wako wa kumlilia Bwana. Wakati wanasema haitawezekana wewe kupona, wewe ndio wakati wako wa kuomba, ndio wakati wako wa kupiga magoti, ndio wakati wako wa kung'ang'ana. Sema amina kubwa nisikie tena mahali hapa.
Kuwa akishika njia kutoka Yeriko
Hata Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko
pamoja na wanafunzi wake
pamoja na wanafunzi wake,
na mkutano mkubwa,
pamoja na mkutano mkubwa,
mwana wa Timayo,
akawepo mwana wa Timayo,
Bartimayo yule mwombaji kipofu.
Bartimayo yule mwombaji kipofu. Mwombaji manake si muomba Mungu, ni omba omba. Sema amen. Sema omba omba. Sema omba omba. Sema mtu wa chini asiye na uwezo wowote, asiye na kila kitu. Sema amen. Huyu Bartimayo alikuwa ni omba omba, mtu anayeomba omba. Hebu angalia maneno haya, halafu jitathmini na wewe jinsi ulivyo. Huyu mtu alikuwa na tabu, inaonyesha alikuwa hana chochote, alikuwa ni muombaji ombaji wa kuomba vitu, nisaidie, nisaidie. Angalia mtu wa chini. Nataka niongee na wewe unayesema kuwa Mungu hawezi kukusikia hivyo hivyo ulivyo, na mimi nakwambia hivyo hivyo ulivyo, hauna fedha, hauna kazi, hauna ajira, hauna mtoto, sauti yako itasikika katika jina la Yesu. Sauti yako Mungu ataisikia. Sema amina ya imani tena mahali hapa. Huyu mtu Bartimayo alikuwa ni ombaomba, anaomba, ni mtu wa kuomba, hana uwezo wa aina yoyote, lakini ndani ya imani yake alikuwa anaamini kupata, alikuwa anaamini kufanikiwa, alikuwa anaamini kupona, alikuwa anaamini kutendewa siku moja. Sema amina kubwa. Alikuwa na level za chini za umaskini, alikuwa na level za tabu, bado ni kipofu, bado hana chochote, lakini imani ni zaidi ya utajiri, imani ni zaidi ya gari nzuri, imani ni zaidi ya nyumba nzuri. Huyu bwana alikuwa na imani hivyo hivyo alivyo, lakini imani yake ilikuwa ni kubwa. Sema amina nikusikie tena. Kabla hujavuka mwaka, sema amina kubwa nisikie tena. Endelea.
Bartimayo yule mwombaji kipofu
Bartimayo yule mwombaji kipofu
alikuwa ameketi kando ya njia.
alikuwa ameketi kando ya njia. Endelea.
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti,
Lakini aliposikia ni Yesu Mnazareti,
alianza kupaza sauti yake
Bartimayo aliposikia ni Yesu ndiye anapita, Bartimayo akaanza kupaza sauti yake, akaanza kusema, mwana wa Daudi, Yesu, naomba unirehemu.
na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze.
Bartimayo wakati anaomba rehema, watu wale waliokuwa pamoja na Yesu wakajua ya kwamba Bartimayo labda kuna dhambi amefanya, aidha ni wazazi wamefanya, aidha ni ndugu wamefanya, aidha kuna mambo amefanyiwa akiwa mkubwa. Lakini Bartimayo wakati anapaza sauti yake anamwambia Yesu mwana wa Daudi nirehemu, wale wafuasi wa Yesu wakaanza kumzuia na kumsukuma. Unajua kuna wakati unaomba, kuna mtu aliye karibu na wewe akaona kama vile unaigiza, akaona kama vile unajifanyisha, akaona kama wewe ni mtenda dhambi mkubwa duniani. Akikuona unalia unamwita Mungu, yeye anaweza akasema ili leo limefanya dhambi au limefanya kitu gani, mbona linalia ovyo, au nilichawi? Kumbe amuna, kumbe moyo wako una imani ya kuwa kuna mambo unayapokea kutoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Sema amina kubwa nisikie tena. Naomba nisikilize. Bartimayo wakati anapiga kelele, wakawepo watu wanamsukuma, wanamwambia usipige kelele, Yesu huyu sio wa kusogelea hovyo hovyo, usipige kelele. Wakawa wanamsukuma. Naomba unielewe vizuri, katika maisha unayopitia ziko changamoto nyingi ambazo zinaweza kuwa zinasukuma imani yako, zinakusukuma Mungu asikujibu. Ziko changamoto wako wanadamu wanaweza kuwa wanaongea ya kwamba uko mahali hapa kwa muda mrefu, lakini majibu yako hayajaonekana. Hayo maneno ni watu wanaongea ili wewe roho yako ichoke, ili wewe akili yako ichoke, ili wewe ukate tamaa, ili wewe ushinde kuendelea mbele, ili wewe ushinde kupiga kelele, ili wewe ushinde kuomba. Leo nataka niongee na roho yako, wakati mwaka haujaisha, wakati mwaka unakaribia mwingine, ninataka imani yako iwe juu zaidi, nataka sauti yako iende juu zaidi, ili hao wabaya wako waende wayaone maajabu ya Mungu, hao wabaya wako waende waone ukuu wa Mungu wako. Huyo Mungu unayemwita kila wakati, huyo Mungu unayemwijia kila siku, waende waone anatenda. Sema amina kubwa nisikie tena. Bartimayo mwana wa Timayo, wakati anapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu, wale watu wakawa wanamzuia, wanamsukuma, lakini Bartimayo hakuangalia kusukumwa kwake, yeye aliendelea kupiga kelele, hakuangalia kutukanwa. Yeye alikuwa anaamini Yesu akimtazama lazima atakuwa salama. Wakati anapiga kelele, wale mabwana wanamnyanyasa, wanamvuta huku na kule, wanamsukuma, wanamfumba mdomo. Lakini wakati katika changamoto anazopitia, yeye Bartimayo akaongeza sauti, yeye akawa anaongeza sauti, anapaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu mwana wa Daudi nisamehe. Wakati wanamzuia, yeye sauti inapazwa. Sikiliza, sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Imani, nataka niongee imani ni zaidi ya kila kitu. Unapokuwa na imani, hata watu wakuroge kiasi gani, dawa zao hazitapenya ndani ya mifupa yako. Magonjwa hautayasikia kwako, tabu haitaonekana kwako, wewe utawekwa huru daima. Sema amina kubwa tena. Hebu mshikie sikio lako, mshikie sikio jirani yako, mwambie mbona kama unawaza Krismasi sana. Mwambie Krismasi kama una imani ni kitu bure. Mwambie mbona kama unaiwazia Krismasi sana. Mwambie inua imani yako, kuna jambo linakwenda kutokea kwako.
Mwambie liko jambo linakwenda kubadilisha historia yako. Mwambie liko jambo linakwenda kubadilisha maisha yako. Mwambie yako mateso yanakwenda kuondoka. Iko tabu inakwenda kuondoka ndani yako. Sema fire tena. Sema power tena. Sema imani ni zaidi ya kila kitu. Sema imani ni zaidi ya akili yangu. Sema imani ni zaidi ya afya yangu. Sema amen. Ukiwa na imani italeta akili. Ukiwa na imani italeta afya. Ukiwa na imani italeta fedha. Ukiwa na imani utapata kazi kwa haraka. Ukiwa na imani ndoa yako itatulia. Ukiwa na imani utatabasamu hadi adui watashangaa. Ukiwa na imani utapata watoto wazuri. Ukiwa na imani utaolewa kwa ndoa kubwa. Sema power tena. Bartimayo wakati anazuiliwa, kilichomsaidia yeye ni juhudi za kupiga kelele. Kuna watu mnapitia changamoto mitaani kwenu, watu wanakaa vikao kwa ajili yako, hawafanyi kazi, wanakuongea wewe, wanasema huyu mtu mbona afanikiwi, mbona aponi, huyu mtu mbona abebi mimba apate watoto, huyu mtu mbona haolewi. Ukisikia maneno kama hayo, na wewe ndiyo ukaze mwendo wa maombi kukanyaga vita ya baraka, huku tarajio lako la imani ni kwamba lazima majibu yaonekane, lazima mipango iwe sawa, lazima uwe huru wewe na mifugo yako, lazima uwe huru wewe na ndoa yako. Sema amina kubwa tena. Bartimayo wakati wanamzuia, na yeye ndio wakati wake wa kupiga kelele, ndio wakati anaongeza sauti. Ni bora hata wasingemzuia, lakini wakati wanamzuia ndio wakati naye anapaza sauti yake, na sauti wakati anaipaza, na Yesu ndio akawa anaisikia sauti. Sema amen. Endelea.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Na wengi wakamkemea ili anyamaze asipige kelele,
lakini alizidi kupaza sauti,
lakini Bartimayo alizidi kupaza sauti yake,
Mwana wa Daudi, unirehemu.
mwana wa Daudi, naomba unirehemu.
Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasema, hebu nisikize vizuri.
mwiteni.
Unapokuja kwenye maombi sana kila wakati, kuna watu wengine wanasema labda wewe ni mtenda dhambi sana, labda wewe ni mtenda maovu sana, labda wewe ni mtu ambaye umechanganyikiwa sana. Sema mimi kubwa nisikie tena. Wako watu wanajiuliza mabaya juu yako. Wakati Bartimayo anapiga kelele, anaomba mwana wa Daudi unirehemu, wale wafuasi wa Yesu walijua ya kwamba Bartimayo labda kuna dhambi amefanya, Mungu amempiga, lakini hakuna chochote. Bartimayo yeye wakati anazuiwa, na yeye ndio wakati anaongeza spidi ya sauti. Na mimi leo nataka niseme, spidi yako leo inaenda kuongezeka tena. Spidi ya imani yako, spidi ya kumuita Bwana, spidi ya uponyaji. Wakati spidi ya imani inaongezeka na spidi ya sauti inaongezeka, ndivyo spidi ya kuwekwa huru inaongezeka juu yako. Sema ya. Yesu mwana wa, hebu rudia, Yesu.
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
Na wengi wakamkemea ili anyamaze,
lakini alizidi kupaza sauti,
lakini ndio akazidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi, unirehemu.
mwana wa Daudi unirehemu. Endelea.
Yesu akasimama akasema,
Yesu aliposikia sauti ile ya awamu ya pili, Yesu akasikia akasema,
mwiteni.
wale wale waliokuwa wakimzuia Bartimayo asipige kelele, Yesu akawageukia.
Akawaambia, naombeni mumwite.
Wakamwita yule Bartimayo kipofu,
Wale wale waliokuwa wanamzuia Bartimayo, hao hao ikabidi Yesu awaamrishe, muiteni mmlete hapa kwangu. Wale watu wakaenda kumchukua, wakamwambiaje?
wakamwambia, jipe moyo.
Wakamwambia, hebu sikiliza, hao hao ndio walikuwa wanamzuia asipige kelele, na hao hao ndio wanaamrishwa, wanaenda kumwambia Bartimayo, jipe moyo. Na mimi nasema unaenda kuwekwa huru kwa imani yako, na wabaya wako watakuja wapige magoti, watapiga magoti macho wabaya wako. Kuna wabaya wako watakuja wapige magoti. Wewe endelea kumwita Yesu tu, wabaya wako watapiga magoti, hawataweza tena katika maisha yako. Wao walijua wameweza kukumaliza na magonjwa, walijua wanakukomesha na madeni, watapiga magoti. Hao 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 hao, hebu sema hao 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 wanakwenda kuniomba msamaha. Hao hao wanakwenda kunipigia magoti. Sema fire tena. Yesu akawaambia wale wafuasi, mleteni hapa. Walipoenda wakaenda kwa adabu, wakamwambia jipe moyo, anakuita. Wakamwambiaje?
Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
Wakamwambia jipe moyo, inuka na kuita. Lakini mwanzo wameshamwangusha mpaka chini, wameshamkanyaga, wameshamwambia tulia, hamna kutoka. Hebu mwambie mwenzako wabaya ni watu tu. Mwambie wabaya ni watu. Mwambie wanaozuia uponyaji wako ni watu. Waliokuroga ni watu tu kama wewe. Sema amen kubwa. Wameshampiga mweleka wa kimataifa, wameshamgaragaza kwenye vumbi, wameshamfumba na mdomo. Hao hao wanaenda kumwambia jipe moyo, eti inuka basi, jipe moyo, anakuita. Sema amina kubwa nisikie tena. Sema amina kubwa nisikie tena. Imani yako itakuheshimisha hadi kwa ndugu zako. Imani yako itakuheshimisha kazini kwako. Imani yako itayaweka huru maisha yako yote. Sema ninawekwa huru kuanzia leo. Sema nawekwa huru kuanzia leo. Sema nawekwa huru kuanzia leo. Sema kuanzia leo nawekwa huru. Maisha yangu ninawekwa huru. Simama juu useme ninawekwa huru. Sema ninawekwa huru kuanzia leo. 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 Ikiwezekana tembea useme ninawekwa huru kuanzia leo. Tembea mahali hapo ulipo. Sema ninawekwa huru kuanzia leo. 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 Kila mahali kwenye maisha yangu nawekwa huru. Sema ninawekwa huru. Paza sauti yako iende mahali hapo ulipo. Sema ninawekwa huru katika jina la Yesu. Sema ninawekwa huru kwa damu ya Yesu. Tumia imani yako, mateso yanaondoka. Sema ninawekwa huru kuanzia sasa. Kila mahali nilipofungwa na kutengwa, leo ninawekwa huru. Ongea kwa imani nione mwanangu. Sema kwa imani nione. Nataka kuona imani yako kubwa ya kwamba unawekwa huru sasa.
Leo. Sema ninawekwa huru kuanzia leo. Sema ninawekwa huru kuanzia leo. Sema ninawekwa huru kuanzia leo. Kanyaga chini, sema maisha yangu yanakuwa huru.